Naam, kama ilivyo chembe ya hamira ndani ya unga wa ngano ndicho kinachotokea Ukraine baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo. Madhara yake sasa yameanza kuonekana dunia nzima baada ya kuvuka mipaka ya nchi hizo mbili ambazo zimehasimiana. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba nchi zinazoendelea kwa kiasi kikubwa sana hutegemea utulivu wa mataifa tajiri, na ndio maana kwamba mataifa mengi yameanza kuathirika, hasa yale yanayoendelea na mataifa maskini. Na sekta ambazo zimeguswa moja kwa moja ni sekta ya mafuta na gesi, kilimo na utalii. Na unapogusa sekta ya mafuta na gesi, maanake sekta ya nishati ni kama moyo hivi katika mwili wa mwanadamu ama mfumo wa hewa. Manake athari zake zinakuwa ni kubwa zaidi zikigusa sekta nyingine zote. Kwa hivyo hiyo ni sekta mtambuka ambayo ikiathirika kila kitu kinateteleka. Je, tuna la kujifunza ama tuna la kufanya kama Tanzania na nchi za Afrika? Haya ndio tunayozungumza katika Mizani ya Wiki leo. Mimi ni Faraja Sendegia na hapa studio tumemwalika Timothy Mbaga, yeye ni mkurugenzi wa Baraza la Kilimo. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Lakini teknolojia inatuunganisha na Oran Njeza. Oran Njeza ni mbunge wa Mbeya Vijijini akizungumza nasi kutoka Dodoma, lakini pia ni mfanyabiashara hasa biashara ya kilimo. Karibu sana Mheshimiwa Oran Njeza.
Ya, nashukuru sana mtangazaji, nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Baadaye tutaungana na Norbert Mapwele. Norbert Mapwele ni mkurugenzi wa TCCIA, ni chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania. Bila shaka teknolojia itatuunganisha naye baadaye kidogo. Naam, labda nianzie kwako Oran Njeza ukizungumza nasi kutoka Dodoma. Wewe ni mfanyabiashara wa biashara kilimo, naweza kusema. Labda tupe kidogo picha halisi ya aina yako ya biashara na unahusiana vipi na mataifa ya nje ya Tanzania katika biashara zako za kilimo.
Ya, nakushukuru sana mtangazaji. Mimi ni mkulima wa kahawa lakini pia nalima mahindi na kahawa. Soko langu ni soko la nje kwa kiasi kikubwa. Soko la kahawa ni soko la nje, kwa hiyo tunauza moja kwa moja nje, na kwa kiasi kikubwa ulimaji wa kahawa kwa sasa hivi tunategemea mbolea, tunategemea kilimo cha mbolea. Sasa kutokana na hii vita ilivyoanza, kwa kiasi kikubwa unaliona hilo soko ambalo tunalo la kahawa litayumba, kwa vile kahawa pamoja ya kwamba nauza Ulaya, lakini pia huwa inakwenda kwenye nchi kama Urusi. Na kwa mbolea ambayo natumia nayo bei imeyumba sana kutokana na mlipuko wa corona, lakini sasa hivi tunaiona bei inaweza tena ikafumuka kwa ajili ya vita na ya Urusi, kwa sababu mbolea tunayotumia ilikuwa kwa kiasi, sio kwa kiasi kikubwa sana, karibu asilimia 10 inatoka Urusi, lakini hata hizi mbolea zingine zinazotoka mataifa mengine mali ghafi kwa kiasi kikubwa inatoka Urusi. Ukikuta mbolea tunayotumia tunaita NPK. Mbolea NPK pale kuna mali ghafi ambayo inaitwa potassium ambayo Urusi inazalisha karibu asilimia 50 ya soko lote la dunia. Sasa ina maana kama Urusi itazuiwa, ina maana inaweza kucreate shortage ya mbolea za NPK ambazo nazo zikasukuma bei ya mbolea ikawa kubwa sana. Kwa hiyo athari tulizozipata kutokana na corona inawezekana zikawa mbaya sana kutokana na hii vita vinavyoendelea vya Urusi na Ukraine.
Nakushukuru Oran kwa kutupa picha hiyo na athari ambazo unaziona moja kwa moja wewe kama mfanyabiashara biashara kilimo. Nitarejea kwako hapa studio tunaye Timothy Mbaga. Timothy Mbaga, madhara ya mzozo huo wa Ukraine, Russia na Ukraine unaonekana wazi katika sekta ya kilimo na sekta nyingine, na taarifa nilizonazo pengine utanisaidia kama zitakuwa ni sahihi kwamba soko la dunia la ngano na shairi ni karibu tani milioni 200 na Urusi na Ukraine kwa pamoja wanazalisha tani Tuseme nusu yake, robo yake, robo ya hitaji la soko la dunia. Na hii ni tafsiri kwamba gharama ya bidhaa hizo na nyingine itapanda. Hebu tupe picha pia kwa upande wako ninyi kama wafanyabiashara wa kilimo.
Mimi kama ulivyonitambulisha ni Timothy Mbaga, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kilimo Tanzania. Baraza la Kilimo sisi kazi yetu ni kufanya ushawishi na utetezi, kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri ya kilimo biashara ili tuzalishe kwa faida na watu wawe na maisha mazuri kwa ujumla. Kwa kweli hili tatizo la hivi vita hasa kwa sekta ya kilimo nadhani athari itakuwa kubwa sana. Kwa sababu kilimo kabla hujazalisha unahitaji pembejeo. Na kilimo cha siku hizi na mazingira yalivyoharibika inahitaji pembejeo nyingi sana. Na moja ya pembejeo kubwa ni mbolea. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa Njenza, Urusi pamoja na Ukraine ni wazalishaji wakubwa sana wa mbolea, hasa Urusi. Na kabla ya kuingia kwa Morocco kwenye soko la Tanzania, tulikuwa tunachukua kwa asilimia kubwa sana mbolea kutoka Urusi. In fact na Norway kupitia kampuni yao ya Yara ambayo iko hapo bandarini. Na Urusi pia ni wazalishaji wakubwa sana. Mheshimiwa amezungumzia NPK kwamba ile potassium inazalishwa Urusi. Lakini sio potassium tu, na gesi ya kuzalishia mbolea kama pembejeo ya kuzalishia mbolea kwa sehemu kubwa sana inatoka Urusi. Jana nilikuwa nasoma kwenye makala moja Yara wametangaza kwamba Yara ni moja ya kampuni kubwa sana uzalishaji wa mbolea duniani, inatoka ya Norway ambayo tunayo hapa Tanzania. Wanapunguza uzalishaji kwa sababu ya wanaanza kuona kwamba ile pembejeo ya gesi imeshaanza kuwa na mushkili, kwa sababu gesi haitumiki kwenye mbolea tu peke yake, inatumika na matumizi mengine. Kwa hiyo inapotokea matumizi mengine, kwa mfano Ulaya sasa hivi kuna baridi kubwa sana, nishati ya kwa kupasha joto na mambo mengine mengine.
Yaani wanatumia nishati ya gesi
Sasa inapotokea kwamba sasa inapungua, wanaanza kuangalia vipaumbele kwamba hivi tukatengeneze mbolea au tuangalie sasa kwa hiyo unaanza kuona kwamba kwa hiyo makampuni mengi yanaanza kukat uzalishaji kwa sababu ya kupeleka kwenye matumizi mengine.
matumizi ya
Kwa hiyo hilo linatuathiri sana. Kwa hiyo kwa upande wa chakula sasa, kama Afrika, kwenye introduction yako umezungumzia Afrika. Afrika nadhani itaathirika. Kuna nchi nyingi sana za Afrika ambazo hasa za Afrika Kaskazini zinategemea kwa sehemu kubwa kuagiza chakula. Chakula chao kikubwa kama sisi tunavyosema mahindi, wao chakula chao kikubwa ni ngano. Urusi kama ulivyosema inazalisha, Urusi pamoja na Ukraine, pamoja wale wawili wale wanazalisha karibia tani milioni 50 zinaingia. Ni kiasi kikubwa. Unajua sisi hapa Tanzania ulaji wetu wa ngano kwa maana mandazi na chapati na nini na vitu vyote vya ngano tunavyotumia ni around tani milioni 1. Sasa fikiria tani milioni 50 zinaondoka kwenye soko. Ni kiasi kikubwa, kileta mtafaruku mkubwa. Na response imeshaanza kuonekana. Jana nilikuwa nimesikia Urusi, nani, unajua Misri pia wanaagiza lakini pia wanazalisha ngano. Wameshazuia kwamba hawatasafirisha ngano yao sehemu yoyote. Wameshazuia, hawatapeleka. Ukraine ambapo kuna vita sasa hivi, rais wao juzi kama kuna mtu anafuatilia ameshatangaza kwamba vyakula vyote wanaozalisha wamezuia, hawataviexport tena. Urusi ambayo haina shida imeshazuiwa sasa, imekuwa vikwazo vya kiuchumi duniani. Kwa hiyo unaona hata ufanyaji wake wa biashara utakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile zile tani milioni 50 tutazipoteza kwenye soko, zitaleta crisis kubwa sana.
Tumeshazipoteza kimsingi.
Tumeshazipoteza kimsingi. Na watu wanaweza kufikia, kwa mfano sisi hatuchukui sana ngano kutoka Urusi, nadhani ngano yetu sehemu kubwa tunachukua kutoka Brazil. Lakini unaweza kusema hatutaathirika, lakini tutaathirika kwa sababu sasa kama kila mtu akikimbilia kule tayari itakuwa na scarcity.
Kwa umesema tu hata Misri wenyewe wamesema ngano yao hawataitoa tena.
Hata Misri Hiyo nazungumzia ni ngano. Hizi nchi mbili ni wazalishaji wakubwa kabisa wa mafuta ya alizeti duniani. Actually Ukraine na Misri wanaongoza kuzalisha mafuta ya alizeti. Zaidi ya asilimia 50 ya mafuta tunayotumia duniani ya alizeti yanazalishwa kule Na kwa hiyo ile biashara nayo itakuwa imeshaondoka na response tumeshaiona.
Urusi na Ukraine.
Malaysia ndio mzalishaji mkubwa na Indonesia wa mafuta haya yetu ya kawaida tunaita kama mafuta ya Korea, mafuta ya mawese ndio wazalishaji. Nani wamesema watapunguza uzalishaji kwa sababu wanaona matumizi yao na kwenye ile region block yao, lakini hiyo response tumeona Indonesia wamesema sasa hawatauza kabisa nje. Kwa hiyo unaanza kuona tayari hizi athari zitakuwa zinaleta kwenye shida. Ndio maana tunasema kwamba nadhani sasa ni wakati mwafaka wa sisi kama Watanzania, kwa sababu sisi kama Tanzania kwa kweli Mungu ametujalia chakula, lakini kuna kitu kidogo cha kumalizia, tuweze kuzalisha hizo pembejeo hasa mbolea
Hilo tutakuja kuliangalia tunapoangalia kwamba kinachotokea Urusi kinatufundisha nini na je, kama taifa tuna la kufanya?
Exactly.
Hayo tutafahamu. Tunapozungumzia swala la kupanda kwa gharama za bidhaa, Za kilimo, vyakula na vitu vingine vyote, kwa sababu sekta nyeti zimeguswa kutokana na athari za vita Ukraine huko baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo. Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliliona na kutahadharisha kwamba kupanda kwa bei za vitu kusichukuliwe kwamba ni tatizo la kitaifa, ili sasa ni tatizo la dunia. Haya alizungumza wakati wa siku ya wanawake duniani kule Zanzibar.
Lakini eneo la pili la mabadiliko haya ambalo kiasi kidogo limechagizwa pia na uwepo wa vita hii ya Ukraine na Russia ni eneo la kupanda kwa bei za mafuta. Mafuta yanapanda bei mno, na jinsi mafuta yanavyopanda bei, Tanzania hatutonusurika. Bidhaa zote zitapanda bei, nauli zitapanda bei, kila kitu kitapanda, thamani ya kila kitu itapanda kwa sababu mafuta yanapanda bei. Tumeanza kusikia minong'ono huko, maisha yanakuwa magumu, sijui kila kitu kinapanda bei, ni hao viongozi wetu tulio nao hawana baraka, hawana nini. Si baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu inavyokwenda. Mafuta yanapanda bei duniani na bidhaa zote zitapanda bei.
Haya, yote haya ni kwa sababu ya kile kinachotokea ya Ukraine baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo. Na tukio hili linakuja katika kipindi ambacho dunia ilikuwa imeanza kupata nafuu baada ya tishio na janga la corona.
Yeah.
Sasa kidonda kinatoneshwa kwa vita ya Ukraine. Njeza, narudi kwako, bila shaka bado uko nasi.
Yeah, bado nipo.
Umemsikia mkurugenzi wa Baraza la Kilimo bila shaka.
Yeah, nimemsikia vizuri mkurugenzi Mbaga, nimemsikia vizuri sana.
Nisikie pia kutoka kwako kwa haya aliyoyasema.
Amejaribu kuifafanua vizuri. Yeah, na mimi naungana naye ya kwamba athari kwa sisi kama wakulima zitakuwa ni kubwa, zitakuwa ni kubwa zaidi. Kwa vile ukiangalia bei ya mafuta inapopanda, ina maana gharama vile vile ya mbolea itapanda, lakini vile vile mizigo yetu kama nilivyosema tunaipeleka kwenye masoko ya nje, na kwa ajili ya uzito yanapitia kwenye meli. Sasa tumeshaanza kupata shida kidogo kuwa bei ya kusafirisha mizigo sasa hivi kwa meli zimepanda karibu mara mbili. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaleta pressure sana sana kwenye bei ya mazao. Lakini nilipokuwa namsikiliza mkurugenzi Mbaga kaongelea vile vile kuhusu changamoto za hasa za ngano. Lakini kuna nchi jirani ambazo zilikuwa zinaagiza sana mahindi kutoka Urusi. Sasa nina imani kuwa baada ya kuzuiwa hayo mahindi hayatakuja tena kwa majirani zetu, ambayo inaweza kuwa ni fursa vile vile kwa sisi ambao tunalima mahindi ya Tanzania. Bei ilikuwa chini sana, labda hiyo inaweza kuwa ni fursa, lakini hatuwezi kujua mahitaji yatakuwa ni kiasi gani hayo, na yanaweza kucreate labda shortage kiasi gani ambayo vile vile inaweza kuleta pressure ya upungufu wa chakula kwenye nchi zetu hizi za ukanda huu ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo pamoja na ngano, hata mahindi vile vile inaweza kuwa yakaleta shida kidogo. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Anajaribu kutupa picha kidogo ya fursa, lakini fursa kwa tahadhari.
Yeah. Yeah, exactly.
Ulianza kwa kusema kwamba Misri wamezuia kuuza ngano.
Ngano.
Kule Australia pia bila shaka nao watazuia, na hii ni tafsiri kwamba watawahudumia majirani zaidi kuliko kufikiria watu walio mbali.
Yeah, hizo ni politics ambazo zipo kwa sababu unajua kwa mfano hizo regional economic yani blocks. Yaani unajua kwa mfano kama Afrika nadhani tunazo kama tatu nne, tuna East Africa kwa ajili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna wale watu wa West Africa ECOWAS, kuna SADC kwa ajili ya bahati nzuri sisi tuko kote, kuna COMESA pia. Huwa mara nyingi kunapotokea crisis mnaangalia kwamba hivi mwenzetu ana kitu gani kabla hajaanza kupeleka nje ya zile regional blocks, lazima awahudumie wenzenu hapa kwanza. Kwa hiyo ina maana inapotokea crisis kama ile, kwa mfano kwa mafuta ya kula, Tunaochukua kutoka labda Malaysia na Indonesia, lazima wataangalia ile region ya Asia kule kwao kwanza. Sasa kwanza tulishane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaleta tabu kiasi kwamba wengine mkaanza kusuffocate, mkaanza kusuffer.
Na kwamba hata ukijaribu kutunisha msuli wa kutaka kuwashawishi wakuuzie hautayapata kwa bei ya kawaida.
Maanake zile wana sheria zao kule wamejiwekea. Unaweza ukawa una hela. Ndio maana wakati mwingine kwenye uchumi, unajua nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, bwana, Russia wameshawekewa vikwazo muda mrefu sana, lakini unaona wana survive kwa sababu unajua kwenye haya mambo mwisho wa siku unaweza ukawa na hela zako afu huna chakula. Alafu mimi nikawa na chakula changu sina hela, lakini watu wangu wanakula, nina energy labda na nini. Kwa hiyo hivyo vitu muhimu sana. Kwa hiyo inapofika mahali kama hapa ni muhimu sana. Sasa ndio maana unaona sasa hivi watu hawasemi kwamba tutapandisha bei. Hawazungumzi bado kwamba kama okay sasa ni opportunity sisi kupandisha bei tuuze kwa bei. Wanakuambia mimi sasa sitauza tena. Yaani hazungumzi swala kwamba anataka apandishe bei kwa sababu imeshakuwa ni opportunity, kwa sababu sehemu nyingine hamna. Anakuambia sitauza kwa sababu ni swala ambalo ni nyeti sana linapokuja swala la chakula. Kwa hiyo ni muhimu ambayo tukaangalia kwamba sasa tunafanyaje kama region, lakini kama alivyosema mheshimiwa, sisi Tanzania sasa hivi nadhani tunatakiwa tuchukue hiyo opportunity ya kuhakikisha kwamba tunapata tunaona tunachukulia kama somo tuweze yani mimi kilio changu ni kimoja tu, tuweze kuwa na viwanda vya kutosha kama tulivyo navyo viwanda vya simenti, vya mbolea, sio kwa lengo la soko la ndani tu, hata kwa uzalishaji mkubwa ambao tutauzia wenzetu wa nje.
Hiyo ndio point ulikuwa unataka kuanza kuifafanua. Nikakuomba usubiri kidogo. Labda tuende kwenye hiyo point kwamba hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo tunajifunza kwamba tunaweza kutengeneza fursa ya kujitegemea.
Na sio fursa ya kujitegemea tu, fursa hata ya kujenga uchumi mkubwa. Yaani najaribu kufikiria na kufumba macho, kwa mfano tungekuwa na viwanda vingi vya mbolea, alafu mazingira haya yanatokea, tuna uwezo wa kuzalisha, tuna maji ya kutosha, labda mvua sio mbaya, tumeanza kuona maeneo mengi yanapata mvua za kutosha. Maanake mwaka huu tungekuwa na mazao mengi na tungeuza kwa bei kubwa sana, aidha kwa majirani hata kwa zile nchi za zaidi. Kwa hiyo ni muhimu. Na kwenye mbolea, rasilimali zile kubwa za kuzalisha mbolea tunayo. Kwa mfano phosphate ni rasilimali mojawapo kubwa kabisa ya mbolea tunayo. Tuna mlima mkubwa huko pale Minjingu, ile Minjingu phosphate ile, kile kiwanda kilichoko pale kinatumia kidogo sana kiasi kulinganisha na deposit iliyokuwepo. Tena ile Minjingu phosphate iliyoko pale ni tofauti na phosphate karibia zote za dunia nzima. Hii ya kwetu ni organic, yani inatokana na wanyama waliooza mifupa yao na kila kitu, tofauti na phosphate zingine ambazo zinatokana na miamba. Lakini pia gesi nayo imeshagundulika kwenye hii nchi yetu. Kwa hiyo sina uhakika kwa utaalamu zaidi kwamba namna gani unaweza ukaichakata mpaka ianze kutengeneza mbolea, lakini inaweza kutumika katika kutengeneza mbolea. Kwa hiyo hivyo vitu viwili tayari tunavyo kama nchi. Ni swala kama tulivyo na viwanda vya simenti, tunavyo vingi kwa sababu rasilimali zote za simenti tunazo hapa ndani ya nchi. Hizo clinkers na kila kitu vinapatikana kirahisi. Kwa hiyo na mbolea tungeweza tukazalisha kwa wingi sana hapa Tanzania, tukauza kwa majirani, kwa sababu kwanza sasa hivi mbolea bei ya dunia imepanda sana. Kwa hiyo ingekuwa tunatengeneza faida kubwa kwa vile viwanda. Hata kiwanda cha Minjingu sasa hivi hakilalamiki tena kuhusu wateja. Mbolea yake yote sasa hivi inaenda Kenya. Hana shida tena. Actually anazidiwa na wateja. Unaona? Kwa hiyo tungekuwa na viwanda.
Kwa nini iende Kenya wakati hapa tunalia?
Kuna kipindi ambacho nadhani sijui ni siasa ziliingilia au nini, ikaonekana kwamba ile mbolea sio nzuri, inafanya fanya nini, lakini imeshafanywa improvement kubwa sana sasa hivi as I'm talking. Ni mbolea nzuri na hata mheshimiwa huyu wa kahawa, wengi watu wa kahawa wanatumia sana ile mbolea, ni nzuri sana. Unajua mimi pia ni mtaalamu wa kilimo. Ile mbolea ukiweka kwenye udongo inachelewa kidogo kuyeyuka. Alafu ianze kuanza kunyonywa na mizizi. Sasa kile kitendo cha na mbolea zingine ziko kama instant, yani ukitia tu nani mara moja zimeshaanza kupokea mmea unaanza kuonekana mara moja. Lakini ikishaanza ku take off ina mazao mazuri. Kwa hiyo tungekuwa na viwanda vya namna ile vingi na pia tuvilinde. Pale Dodoma bahati nzuri nimeona kuna kiwanda kinajengwa sasa hivi karibia kumalizika. Vilindwe viwanda vya namna ile kusudi tuzalishe. Tungeweza kuzalisha kwa wingi, tungelisha majirani, mbolea ingepata soko kubwa na ingekuwa bei nafuu kwa ndani ya nchi, tungezalisha kwa wingi na pia na mbolea tungeuza kwa wingi na mazao pia tungeuza kwa wingi. Nadhani ni swala ambalo inabidi tulijifunza, pengine nadhani kwa serikali ya Mama Samia na jinsi ambavyo nimeona ametilia nguvu sana kwenye kilimo, nina uhakika kwamba hili somo tunalolipata hili Hatuna zaidi ya miaka 3 mbele tutakuwa na viwanda vingi vya mbolea hapa Tanzania kusudi tuweze kuwa super power wa kuzalisha chakula. Urusi wana kiburi kikubwa sana kwa sababu wana uwezo wa kuzalisha chakula, kulisha watu wao. Hata ukiwawekea sanction ya uchumi, wana energy, wana rasilimali ya energy yao ni kubwa, yani ndio wazalishaji wakubwa wa gesi na wana nuclear za kutosha kuwazalishia umeme wa kutosha kila kitu, alafu wana chakula cha kutosha wanazalisha, ndio walishaji wa Ulaya yote. Ukraine na Urusi ndio wanaolisha Ulaya yote, wanaita brain basket ya Ulaya, wanailisha ile. Kwa hiyo kidogo wenzetu ni afadhali. Sasa unapokuwa huna hivyo vitu ni hatari sana kwa kweli.
Naam, Njeza, bila shaka unamsikia Timothy hapa. Kinachotokea Urusi licha ya kwamba wamewekewa vikwazo, licha ya kwamba Urusi wamewekewa vikwazo, lakini bado utaona kama bado wana stabilize, wanaweza wakajihudumia kwa maana zile huduma za kijamii zaidi. Pengine maandamano yanaweza yakawa ni maandamano tu ya kutetea haki za binadamu kwa sababu Ukraine ni ndugu pia na hawaoni sababu, lakini kwa maana ya maisha, gharama za maisha ni za kawaida kuwalisha watu wao na kuwatunza. Hiki ndicho Mbaga anajaribu kutuambia kwamba ni darasa hasa kama Tanzania tukiwekeza katika uzalishaji wa mbolea ili kuwa na uhakika wa chakula kwa ndani na kuweza kuuza nje. Hilo unalitizamaje?
Nakubaliana kwa kiasi kikubwa na mkurugenzi Mbaga, na kwa kweli sisi tuna fursa ya kuzalisha mbolea kama ilivyokuwa kwa Urusi au ilivyokuwa kwa nchi ya Morocco ambayo ameitaja. Ukiangalia Morocco, advantage walionayo, wana uzalishaji mkubwa sana wa jiwe. Kuna mwamba ambao unazalisha phosphorus ambayo ndio wanatengenezea hii mbolea za DAP ambazo alikuwa anazizungumzia mkurugenzi Mbaga. Sasa hapa kwetu miamba kama hiyo tunayo, kama hiyo ya Minjingu, lakini miamba kama hiyo vile vile huko nyuma iligundulika katika maeneo kama ya huko Mbeya ninakotoka, na ilikuwa waanzishe hata hivyo viwanda. Nafikiri tunachokikosa hapa ni wenzetu wenye utafiti wa kuendeleza hizi ideas ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo sisi tungeanza utengenezaji wa hiyo mbolea, ingekuwa ni kiasi cha kuboresha tu. Na uzuri wa Tanzania, ile raw materials yote karibu yote ya kutengenezea mbolea ikiwemo gesi inapatikana hapa hapa nchini. Kwa hiyo labda ni kuangalia namna gani serikali, na nilikuwa nasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha jana, ameelekeza kuwa sasa hivi msukumo na kipaumbele kitakuwa kwenye kilimo. Nafikiri hilo linaweza kuwa ndio mkombozi wa sisi wenyewe, lakini hata kuikomboa dunia. Ukiangalia uzalishaji wa gesi wa nchi yetu, hii uzalishaji wa gesi ninavyoiona hatuwezi kuifikisha Ulaya leo, lakini tunaweza kuangalia ni namna gani inapotokea matatizo kama haya ya kwamba sosi ingine ya gesi ingetoka huku kwetu Afrika, ikiwemo Tanzania. Lakini hata hayo mazao, tumezungumzia kuhusu ngano. Ngano tunaweza kulima hapa, alizeti tunaweza kuilima hapa hapa kwetu. Kwa hiyo mimi naona ya kwamba hizi fursa zinazotokana wakati mwingine kwa kujifunza kutokana na hizi vita zinaweza kutusaidia kutubadilisha hata sisi katika mitizamo ya nini ambacho tukiwekee mkazo katika maendeleo yetu. Kwa hiyo naona kwenye kilimo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia Tanzania, kwa kweli baada ya kutegemea kwamba kilimo kiwe kwa ajili ya hapa kwetu peke yake, lakini kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa chanzo kikubwa cha uchumi wa Tanzania kwenye soko la dunia. Nilikuwa nazungumzia kuhusu mahindi. Kama Urusi hawataweza kuleta mahindi kwenye nchi za huku kwetu na maeneo mengine ambayo walikuwa wanazalisha mahindi kwa ajili ya chakula cha mifugo, nina imani kuwa tukizalisha mahindi ya kutosha kwa sisi hapa Tanzania, soko lake litakuwa zuri na ile changamoto za bei hazitakuwepo tena. Nina imani kabisa kwa mwaka unaokuja kutakuwa na soko kubwa sana la nafaka kutokana na hii vita. Kwa hiyo hebu tuangalie ni jinsi gani hizi rasilimali ambazo ametupatia Mwenyezi Mungu tuweze kuzitumia kikamilifu Ili na sisi tuwe wazalishaji wakubwa badala ya kutegemea masoko ya nje kwa vitu ambavyo vinapatikana hapa hapa nchini. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana. Na Mbaga hapa studio anatikisa kichwa ishara ya kukubaliana na wewe. Na kuna hoja moja ya msingi ambayo Njeza amesema Mbaga. Hotuba ya waziri wa fedha ilionyesha wazi kwamba tutakuwa na bajeti ambayo ni ya kihistoria katika sekta ya kilimo. Kuwa na bajeti nzuri nono ni jambo moja, vipaumbele ni jambo jingine anachokisema Njeza pale. Na kila mmoja naona anagusa mbolea. Tumeweza kwenye viwanda vya simenti, tunashindwa nini kwenye viwanda vya mbolea kuwa na uhakika kabisa kwamba tunaweza kuwa na bidhaa hiyo muhimu ambayo wakulima wote wanaililia sana kwa sasa?
Nafikiri ni ile political willingness tu ya vipaumbele vyetu kama nchi, kwa sababu hapa kuna vitu viwili vya msingi. Kuna msukumo kutoka serikalini, lakini na msukumo mwingine kutoka kwenye sekta binafsi. Serikali iweke mazingira mazuri, lakini sekta binafsi nayo iwe ingie mfukoni na kuwekeza, kwa sababu hatutegemei kwamba serikali ifanye kila kitu. Hata hivyo viwanda vya simenti tunavyovisema viko vingi, ni sekta binafsi imewekeza hela hapa. Hamna kiwanda cha serikali hata kimoja. Sasa kwa haya mazao ambayo tunaita input substitutions, kwa kweli yamekuwa na siasa ngumu sana, kwa maana kuanzia sukari, njoo kwenye ngano, njoo kwenye mafuta ya kula. Haya mazao haya ambayo tunatoa fedha, yani haya mazao matatu niliyoyataja, tuna uwezo kabisa wa kuzalisha ziada ndani ya hii nchi, kama sasa serikali na sekta binafsi zote kwa pamoja zitakuwa na msimamo mmoja. Unajua wafanyabiashara ukiongea nao, wengine tunapata muda wa kuongea nao, akwambia sasa nikiwekeza kwa mfano, mbona nikinunua na kuuza napata faida haraka sana kuliko kuanza kujenga viwanda, wakulima, kuwa mobilize, kufanya nini na kila kitu. Kwa hiyo unaona kwamba ule utayari ule unakuwa ni kikwazo. Yaani anaanza kufikiria ni na shamba, watu wa ardhi waanze nisumbuane nao kule mpaka nimalizane nao, nikija huko si vijiji nifanyeje, si kavamia katoka kafanya nini, mambo hayajakaa vizuri nini, je niwekeze.
Yaani
Yaani hiyo inakuwa, lakini kama tunakuwa na msimamo wa pamoja kwamba no, sasa hapa tunakwenda hivi, utaratibu wote unawekwa vizuri,
mtu hatakuwa na hofu ya kuwekeza.
Hatakuwa na hofu. Ulinzi umewekwa vizuri kwa watu watakaowekeza hela zao pale, sio za kubadilika badilika. Mimi bahati nzuri nishafanya kazi Wizara ya Kilimo pale, kule kuna bonde moja linaitwa Kiru, kule kila siku kuna mgogoro kati ya wakulima na wawekezaji wa kule kunyang'anyana ardhi kadiri population inavyozidi kuwa kubwa. Hasa hivyo vitu tukiviweka vizuri sana, nadhani kutakuwa na investment kubwa ambayo willingness ya investment kuja na pamoja na kuwa na kulinda. Kwa hiyo tunaweza tukazalisha sukari ya kutosha, tukazalisha mafuta ya kula ya kutosha na tukazalisha ngano ya kutosha. It's very unfortunate, mwaka jana hata sisi tulishirika Baraza la Kilimo. Waziri wakati huo alikuwa naibu waziri Mheshimiwa Bashe ambaye sasa hivi ni waziri wa kilimo, alipush kwa nguvu zake zote swala la Tanzania kuweza kuzalisha ngano pamoja na soya sisi wenyewe. Akalipushi vizuri na kuweka kila kitu mpaka Wizara ya Fedha huko kuona bana hata watakao kuja kuwekeza watapunguziwa zile kodi zao na nini na kila kitu. Lakini bahati mbaya sana ile willingness kutoka kwenye private sector bado ikawa kama imerudi nyuma. Hata juzi niliona clip yake moja alikuwa amekasirika sana. Akasema jamani, mbona tunakubaliana afu tena tunapoanza kumove wengine tunarudi nyuma. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nadhani nilikuwa nafikiri tungekuwa na dialogue ya kama nchi, hata Mheshimiwa Rais angeongoza, tukawa very serious, tukaweka utaratibu na tukafanya commitment kabisa ya kueleweka, tunaweza kabisa kuzalisha ngano Tanzania. Yaani nilikuwa najaribu kufikiria kwa mfano lile move ya mwaka jana aliyofanya Mheshimiwa Bashe ingekuja ikafanikiwa, maana yake mwaka huu tunaongea wakulima ngano zingekuwa ziko mashambani. Hii vurugu ya Ukraine iliyotokea tusingekuwa na wasiwasi nayo, kwa sababu angalau tunajua kwamba hata likitokea la kutokea, lakini mandazi tutakula, maana tayari ngano yetu inaiva pale. Hata kama bei yake itakuwa imeongezeka sio shida sana, lakini angalau tunayo, kuliko wewe kufikiria hasa kwa mfano kama Brazil wakizuia ngano tunafanyaje? Tanzania tunazalisha 10% tu ya matumizi yetu ya ngano nchi nzima, just 10%. Yaani kwenye milioni moja labda 100,000 tunazalisha maximum labda 100,000, na huwa haifiki wakati mwingine. Nyingi tunategemea huko nje. Sasa huko nje pakishaparanganyika kama tunavyoona, tutakuta tunapata shida sana, na huwezi kwenda kwa jirani, maana ni swala la kidunia sasa hivi. Sasa mjanja ni yule alio na chake, alio na chake nyumbani. Kwa hiyo nadhani hili ni funzo ambalo inabidi tulichukue Na tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukawa na chakula chetu. Kwenye mpango wa mchele hatuna shida, hatuna tatizo, tuna mchele wa kutosha. Hata mahindi tunayo, shida yetu ni mahali pa kwenda kuuza na kidogo hapa na pale, lakini pia ni. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ambayo inabidi tutilie mkazo kwa wingi. Sasa umezungumzia bajeti ya historia. Sisi kwenye kilimo tuna changamoto ziko nyingi, lakini tulikuwa tunasema kama kuna uwezekano serikali ikawekeza bajeti kubwa. Unajua kilimo kina mambo mengi, lakini mimi ungeniuliza kwamba hivi katika vitu 100 vinavyotakiwa viwe addressed kwenye kilimo, hivi ukichagua kimoja unachagua kipi? Maana hatuwezi kwenda navyo vyote hivi Tuchague kimoja au viwili.
kwa pamoja.
Mimi ningesema tuchague umwagiliaji. Umwagiliaji ungetuondolea matatizo mengi sana ya kilimo. Unajua moja ya changamoto za matatizo ya kilimo ni pamoja na masoko. Lakini watu wanafikiri masoko tunakosa kwa sababu hayapatikani. Masoko yanakosekana kwa sababu tunachokizalisha ni kidogo mno. Mtu hawezi kuleta meli yake. Juzi tu kuna mtu mmoja alikuwa na mahindi yake metric tani 400. Anataka kuyauza Misri. Misri wakamwambia hatuwezi kuleta meli ya tani 30,000 kwa ajili ya tani. Kwa hiyo tukiwa na umwagiliaji sasa wa kutosha, tutaweza kuzalisha mwaka mzima na tutakuwa na volume kubwa ambazo zitataka sasa masoko ya nje kuja kuleta meli hapo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tungekeza kwenye umwagiliaji. Hii bajeti ingepelekwa kwenye umwagiliaji, ingeleta matokeo makubwa sana.
Tutakwenda kwa Njeza baadaye kupata maoni yake kuhusu hilo. Nimkumbushe tu mtazamaji, hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya, hapa studio tunaye Timothy Mbaga, mkurugenzi wa Baraza la Kilimo Tanzania, lakini pia tunaye Oren Njeza, ni mbunge wa Mbeya Vijijini, lakini pia ni mfanyabiashara, tena biashara kilimo, akijikita katika uzalishaji wa mahindi, parachichi na kahawa, na ni mfanyabiashara wa kimataifa unaweza kusema. Na hii ni Mizani ya Wiki, tutarejea. Baada ya kurejea twende moja kwa moja Dodoma. Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, lakini pia mfanyabiashara, biashara kilimo. Mbaga hapa kama umemsikia vizuri, alikuwa anajaribu kuonesha kwamba pamoja na ahadi ya waziri wa fedha kwamba tutakuwa na bajeti ya kihistoria katika sekta ya kilimo, lakini tuna mambo mengi bila shaka ya kufanya au kutekeleza yanayotegemea bajeti hiyo. Lakini akasema tuna haja ya kuweka vipaumbele. Kwake kipaumbele ni umwagiliaji na mbolea ameitaja kwa uzito wa pekee pia. Ukipata nafasi ya kuzungumza bungeni, lipi utalipa uzito zaidi kwenye bajeti inayokuja?
Uzito ni kipaumbele, lakini kipaumbele mimi nafikiri kinachokosekana ni coordination. Coordination unaweza kuipa Wizara ya Kilimo pesa nyingi, lakini bila wizara inayohusikana na masoko, inayohusikana na usafirishaji, inayohusikana na financing zikawa zinaongea lugha moja, bado mnaweza kuwa mnakuwa pale pale. Nitakupa mfano mzuri tu. Tumeongea kuhusu uzalishaji wa mbolea na fursa zilizopo. Usije ukasahau hapa Dodoma kuna mwamba mkubwa sana wa chokaa ambayo inasaidia sana sana kwenye kilimo. Lakini ukienda Mbeya tunazalisha pareto. Pareto inayozalishwa Mbeya kwa uwingi wake, pamoja ya kwamba ni kidogo, lakini tunaongoza Afrika, ni wa pili duniani. Sasa unaangalia pareto yote ambayo tunaizalisha, ambayo ina potential fursa kubwa ya kuzalishwa kwa wingi, tungefanya vizuri zaidi kwa vile pareto ndio kwa ajili ya kutengenezea viuatilifu. Kwa hiyo tusingepeleka pareto nje, tungeweza kuzalisha hapa hapa. Sasa tuna kiwanda cha viua wadudu hapo Kibaha. Ni investment kubwa sana sana, kama sikosei ile ni investment ambayo imefanyika na wenzetu kwa ushirikiano na serikali ya Cuba. Sasa nilipata bahati ya kutembelea pale, nikaona ya kuwa pamoja ya kuwa walitengeneza kwa ajili ya kudhibiti mbu, lakini ile inaweza ikasaidia kuzalisha viuadudu au viatilifu kwa ajili ya kilimo. Sasa ni namna gani? Ndio sababu nimeongelea kuhusu coordination ya kwamba ukiweza kucoordinate mtu akazalisha pareto, ukawa na kiwanda kama hicho kikasaidia kwenye kutengeneza viatilifu, ina maana kwa kiasi kikubwa tutaipunguzia serikali kuagiza viatilifu kutoka nje. Tukiweza kuzalisha wenyewe mbolea na malighafi zote tunazo, kwa kiasi kikubwa tutaipunguzia vile vile serikali mzigo wa kuweza kuagiza bidhaa nje. Nakubaliana na yeye kuwa tuinvesti kwenye umwagiliaji. Maji mengi yanapotea na kwenda baharini au kwenye maziwa na kuleta mimomonyoko ya udongo. Kwa hiyo tungeweza kusaidia kujenga mabwawa mengi, tukaiga hata kwa wenzetu wamefanya nini wakafanikiwa. Tukajenga mabwawa mengi, lakini tukainvesti kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini hapo hapo msukumo uwe kwenye masoko. Sisi tunachokosa hapa ni ubunifu. Ni ubunifu. Mkurugenzi Mbaga alizungumzia kuhusu uzalishaji wa saruji. Ni kweli tunazalisha saruji nyingi, na inawezekana saruji ambayo tunazalisha hapa ikawa kwa wakati mwingine capacity tu iliyopo ni kubwa mno, lakini kuna wakati saruji kutoka kwenye nchi jirani zinaingia hapa na zinakuwa bei ndogo kuliko hii ya kwetu. Sasa hii yote ndio sababu nilikuwa nasema coordination ni muhimu zaidi kuhakikisha hivi viwanda ambavyo vimeanzishwa utavilinda namna gani ili viweze kushindana na masoko ya nje. Kwa hiyo hata tukianzisha hivyo viwanda vya mbolea, tuangalie ni kiasi gani serikali iweze kuisaidia sekta binafsi, kuipa msukumo wa kipekee, kuwepo na fedha za kutosha za mikopo kwa ajili ya viwanda, kwa vile mikopo iliyoko sasa hivi ni ya muda mfupi, huwezi kukopa kwa ajili ya muda mrefu. Mitaji kwa ajili ya mikopo ya muda mrefu ikiwemo kilimo, kwa kweli ninaona bado hatujafikia pale panapotakiwa. Kwa hiyo yote hiyo ndio tunazungumzia kuhusu coordination. Sasa ukiangalia Mheshimiwa Rais ana mtazamo mzuri sana kwenye kilimo, ana mtazamo mzuri sana hata alipozungumzia kuhusu hii vita ya Urusi, na alijaribu hata kuchukua hatua ya kwamba namna gani tuweze kupunguza labda ule mzigo kwa wananchi kwa kupunguza shilingi 100 ambayo ilikuwa inakwenda kama tozo kwenye mafuta isaidie kwenye bei. Lakini sasa hiyo unaweza kuifanya hiyo ni nzuri, itasaidia, lakini unakuta vile vile huku vijijini watu wanahitaji umeme wa REA. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nafikiria, pamoja na kuweka pesa nyingi kwenye kilimo, ni namna gani hizo pesa zitakwenda kumgusa mkulima moja moja. Lakini zaidi zaidi mimi kama mkulima nililoliona, tuna shida sana kwenye masoko. Uzalishaji unaweza kuchochewa kukiwa na masoko mazuri. Masoko yetu hayako coordinated.
Njeza,
Nakushukuru sana, asante sana.
Nabaki kwako kidogo, nabaki kwako kidogo makusudi tu. Mbaga alipozungumza hapa alisema masoko linaweza lisiwe tatizo, lakini tatizo likawa unazalisha kwa kiwango gani na kwa ubora gani. Manake ndio ilikuwa hoja kwamba siwezi kuwa na tani 400 alafu nataka kupeleka Misri, wao wana meli yenye uwezo wa kubeba tani 30,000. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuzalisha kwa wingi na kwa ubora? Bila shaka ndio muhimu zaidi, kwa sababu masoko kimsingi yapo tu.
Masoko yapo, lakini hayo masoko ninachosema hayako coordinated, hayajulikani kwa wakulima. Kukiwa mkulima kamwambia nizalishie mahindi tani kadhaa, soko lako liko hapa, na ndiyo hicho kitu kinachotakiwa. Sasa unaona tu, kwa hapa kwetu tulianzisha soko la bidhaa, na kama sikosei inaitwa Tanzania Mercantile au Commodity Exchange Market. Sasa Iko wapi? Inafanya kazi gani? Sasa ile ilitakiwa ingeweka uwazi zaidi kwenye masoko. Haya masoko ndiyo yapo, lakini haya masoko hata mimi mwenyewe napata shida sana ya kwamba nimelima mahindi tayapeleka wapi? Kwa hiyo kwa mwakani siwezi tena kurudia kulima mahindi. Kwa hiyo unakuta production inakuwa ndogo kwa sababu masoko yanakuwa hayafahamiki vizuri. Kwa hiyo nakubaliana na yeye kuwa masoko yako, lakini haya masoko bado hayako coordinated. Wakulima wengi hawajui akilima tauza wapi. Kwa hiyo mkulima analima, akizalisha ndiye anaanza kutafuta soko. Sasa ni kitu hicho ambacho hakifahamiki. Wenzetu wanachofanya, unauza unacholima leo, unakuwa umeuza miezi 6 mbele au mwaka mmoja mbele. Kwa hiyo unalima, unapambana na kuzalisha ili uweze kukidhi lile soko lilonalo. Lakini sisi unalima, unabeba mahindi yako ndio unapeleka sokoni, yanakwenda kuozea sokoni. Au umebeba ndizi zinakwenda kuozea sokoni, umebeba maparachichi huna kwa kupeleka. Wakulima wengi unakuta wameanza kwenye ufugaji, lakini kuku zinahitajika, mayai yanahitajika, lakini yale masoko hayajulikani. Watu wengi wanaanzisha miradi ya namna hiyo, hasa wastaafu, unakuta ile miradi haifanikiwi kwa sababu lile soko bado hatujafanya vizuri kwenye sehemu hiyo. Nashukuru sana.
Nitarudi kwako tufundishe ulipataje soko Ulaya huko. Mbaga, unaelewa anachokisema coordination.
Yes, yani kwa kweli nakubaliana na mheshimiwa kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa kweli uratibu, coordination ni issue kubwa. Juzi nilikuwa ninaangalia kwenye television nikaona TRC kuna eneo fulani korofi maeneo ya Kilosa ambao kila wakati mvua ikinyesha inabeba yale, na almost kila mwaka yale maeneo yanasombwa na maji, na wanatumia almost kila mwaka lazima ile kurudisha ile hali ya kawaida lazima watumie bilioni 3. Kipindi fulani tukawa tumetoa idea kwamba hivi tuka coordinate, kipindi kile ile tume ya umwagiliaji ilikuwa bado Wizara ya Maji. Hivi kwa nini Wizara ya Miundombinu na nini na ya Kilimo na nini, tukafanya coordination, tukajenga mabwawa hata madogo madogo ya kuvuna maji ya mvua. Yale maji ya mvua badala ya kuja kufanya uharibifu kwenye zile reli zetu kila wakati, yakatumika kuzalisha. Yani badala ya kufanya uharibifu Tuyavune.
tuyavune.
Kwa hiyo wewe TRC Kwa miaka 10 utakuwa umetumia 30 billion kwa kila mwaka, kwa sababu kila mwaka hapa panasomba, unakuja unajenga jenga kidogo, mwaka kesho panasomba hata na hivi.
Tuyaelekeze njia.
Yaani mimi tangia nasoma sekondari ile sehemu ile ilikuwa naona kila wakati lazima tu ikisha utaona.
Panasomba
Lakini tungeweza tukafanya coordination nayozungumzia mheshimiwa, tungeweza tukaweka huyu anakaa resource hapa, huyu anaweka resource hapa, tukavuna yale maji, huyu hatoi tena ile bilioni 3 kila mwaka, kwake imeshakuwa cost imeshaisha hiyo. Alafu yule wa kilimo naye ni kwamba ni anazalisha, yaani badala ya kutoa bilioni 3 kila mwaka, mnatengeneza faida ya bilioni 3 every single year. Kwa hiyo hizo coordination zinapokosekana, kila mtu akifanya in silos, huyu anafikiria mwaka anaweka bajeti yake kwa ajili ya kufanya renovation pale, huyu naye inakuwa sio. Na hata swala la masoko nalo pia, ile TMX, mimi pia bahati nzuri tulikwenda wakati tunafanya kazi Wizara ya Kilimo, tulikwenda mpaka Ethiopia tukajifunza jinsi TMX ile inavyofanya kazi, mfumo wa masoko. Lakini nadhani kumekuwa na shida katikati hapa ya ubinafsi. Unajua wakulima wetu wanakuwa wanarubuniwa kila siku, na bahati mbaya siasa zinaingia mle ndani. Yaani kwamba oh, chukue mazao yako upeleke kule ndio yauza. Wewe bwana, hebu watu wanakupita na vigaloni huko nyumbani kule bwana, kwambia bwana, chukua hela yako hapa, huko watakusumbua na kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa kifupi tu, huu mfumo tunaweza kusema unahujumiwa mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna watu
Hebu tueleze kidogo huu mfumo ulivyo kwa faida ya watu.
Yaani ule mfumo ulikuwa kwamba ule mfumo unaunganishwa na mfumo wa maghala. Mkulima unanunua, unalima mazao yako, unachukua yale mazao yako unayapeleka kwenye ghala. Ule mfumo unaunganisha maghala kwamba ghala A lina tani 10,000, ili lina tani 20,000, tani 100,000, 200,000, milioni 1 tunazo. Ule mfumo unatangaza duniani kabisa kwamba Tanzania sasa hivi tuna mahindi yaliyo kwenye maghala tani milioni 1. Watu wanasema ah, kumbe naweza nikapeleka meli pale. Au huyu anasema mimi kilo moja nitalinunua kwa shilingi 500. Mwingine anasema mimi nitapeleka 600. Mwingine anasema 700, mwingine anakuambia mimi nitapeleka kwa 1000. Yaani wanashindana. Mwisho wa siku unapata bei nzuri. Kwa hiyo yale mahindi ya wakulima yananunuliwa. Lakini hiyo hawa wafanyabiashara wengine ambao wanataka kuwapunja wakulima hawaupendi huo mfumo kwa sababu unawaondoa, unawafanya wakitaka kununua na wenyewe waende wakashindane pale. Sasa hiyo wanaona kwao inawapunguza sana faida. Kwa hiyo wanaanza sasa njia mbalimbali zinatumika za kisiasa, za kufanya nini, za kufanya hivi.
Wanatengeneza mikataba ya ulaghai.
Kwa hiyo mfumo, fikiria huo mfumo as we are talking today bado unamilikiwa na serikali na serikali ndio inaendesha, lakini inapata shida.
Sasa unajaribu kujiuliza mtu mwingine wa kawaida inakuwaje? Kwa hiyo ni swala nadhani kama nchi tungekaa tukafanya mjadala kwamba bana, huu mfumo sasa bana, hebu tukubaliane wote twende huko kwenye mfumo, kila mtu akanunua. Sasa wakati mwingine unajua ukiimpose vitu kama sasa wewe umeshaweka hii, kwa nini sisi tunataka kununua, unatunyima uhuru wa kuuza? Yaani wakulima wanakuwa kama vile wanachochewa chochewa, msikubali bwana, mtu wewe unalima peke yako, umefanya peke yako, sasa mtu anakuja kupangieje?
Alafu uchaguliwe.
Kwani wewe peleka popote? Lakini ukiangalia kiukweli kabisa ni jinsi ambavyo unajua korosho kabla haijaingia kwenye mfumo wa ununuaji huu wanaonunua sasa hivi ilikuwa kilo mpaka shilingi 100, 150 mpaka 300. Walivyoingiza mfumo kulikuwa na shida kubwa kweli kweli, lakini korosho zikapanda zikaanza kufika 1000, elfu ngapi mpaka saa nyingine 3000 na nini, lakini bado hata hivyo kuna shida nyingi, mambo ya kangomba na nini na nini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma katika masuala ya masoko. Lakini otherwise hii mifumo ingekuwa inaachwa na ikapewa nafasi na ikalindwa kwamba sasa mfumo wa TMX ufanye kazi kama inavyotakiwa, tungekuwa tuko mbali sana katika uuzaji wa hata wakulima wetu wangekuwa wanafanya contract farming, wanalima kwa mkataba, wanajua bei na bei zikishapelekwa pale zimekuwa juu, na wenyewe wanafaidi ile bei ya dunia. Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumzia soko la dunia, unazipeleka pale unakuta kwa WFP sasa hivi wanapata shida. WFP walikuwa wananunua chakula kingi sana kutoka hizo grain katika hizo nchi zilizo na vita. Sasa hivi ina maana kwamba itabidi waende sehemu nyingine kutafuta vyakula na bei itapanda vyakula vile. Sasa wao wanapenda kununua kwenye mifumo kama hiyo, sio kwa mtu mmoja mmoja na kidebe na nini, hapana. Kwa hiyo wanakuja kwenye mifumo ya Tanzania, okay, basi hapa tutachukua kiasi hiki. Kwa hiyo ile mifumo ile ni mizuri kama anavyosema mheshimiwa, ingepewa nafasi kabisa. Nadhani kama utawala huu ungekaa kwamba hii mfumo sasa tumeshaamua kuijenga kwa miaka mingi, ule mfumo tangia umeanza kujengwa mpaka sasa hivi karibia mwaka wa 10 huu, sasa usimame na uanze kuoperate.
Asante. Na Njeza, huu mfumo anaozungumza Mbaga na wewe uliudokeza kidogo, kwa nini unadhani umekwama?
Kama alivyosema mkurugenzi Mbaga, huu mfumo inaonekana inapigwa vita na watu wanaotaka kuwanyonya wakulima, na huu mfumo ndio mifumo inayotakiwa, kwa sababu kama wakulima wangeweza kuikusanya mazao yao kwenye hayo magara na wakapata kitu wakaita stakabadhi ghalani, ingekuwa ni rahisi zaidi kwanza hata kucontrol quality pamoja na quantity inayotakiwa. Lakini kwa leo hii mazao yetu mengi hasa nafaka tunavuna, lakini yanaharibika baada ya kuvuna. Lakini tungekuwa na sehemu moja ambayo ya kuyapeleka na unapata risiti yako, hii ingetuwezesha kupata hata masoko mazuri zaidi. Sasa kwa kiasi mimi nilivyoona, haya masoko ya aina hii ambayo ni organized masoko yanapigwa vita sana na wenzetu hawa walanguzi, na unakuta kwamba na wengine wanatoka huko huko nje wanakuja kununua hapa kwetu, na wao sio wanunuzi, sio kwamba ndio walaji wa mwisho, hapana. Wao ni exporters tu, na wanakwenda kuuza kule nje. Kwa hiyo wanashindana na wakulima kwa kuwanyonya wakulima. Kwa hiyo ningeomba haya masoko ndio tungeangalia zaidi namna gani ndio yangesaidia kuhakikisha kuwa kilimo chetu kinakuwa na thamani na kingebadilisha kabisa maisha ya Watanzania. Na ukitaka Tanzania ibadilike haraka kwenye uchumi ni kuangalia hii sekta ya kilimo. Ukiwabadilishia mfumo wa bei wakulima wakanufaika na kile wanachokipata, nchi yetu kwa haraka ndani ya miaka 10 inayokuja inaweza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Naweza kukupa mfano mdogo tu, niliongelea kuhusu Pareto. Pareto kwa muda mrefu walikuwa wananunua maua kwa shilingi 1500 kwa sababu mnunuzi alikuwa moja tu, na aliweza kuzuia wanunuzi wengine wasije kununua hiyo Pareto. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akasema hapana, hebu tuhakikishe kuwa ununuzi uwe wa ushindani. Baada ya kuleta ununuzi wa ushindani, bei imeongezeka mara mbili, sasa hivi ni zaidi ya shilingi 3000 kwa muda mfupi tu. Na nina imani kuwa na hiyo bei bado ni ndogo, inaweza kuwa ni 20% tu ya bei ya soko la dunia. Na hii yote inatokana kuwa sisi haya masoko hatuyajui ya kwamba hili soko mpaka anapata mlaji wa mwisho, tufike fike vipi huko. Ndio sababu nikasema ukileta uzalishaji wa zao kama Pareto ukaliunganisha na kiwanda cha viua wadudu hapo Kibaha, Nchi yetu itabadilika kwa haraka sana.
Nakushukuru.
Kilo moja ya pareto inaweza kuuzwa mpaka shilingi 20,000 na Tanzania ikapata faida kubwa na ikapata fedha za kigeni, kwa sababu hatuna ushindani hapo.
Asante Njeza.
Kwa hiyo sisi tuna competitive advantage ya kwamba Mwenyezi Mungu ametupa pareto, ndio peke yetu tunalima kwa kiasi kikubwa Afrika na duniani ni wa pili. Sasa tukiweka na mitizamo namna hiyo kwenye kilimo, tunaweza kuibadilisha nchi yetu kwa kweli, badala ya kutegemea kutoka nje, sisi tukawa tunasukuma vitu vingi, kitu vingi, hata misaada kwenda nje ya Tanzania. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Oran Njeza kwa maoni yako. Na mwanzoni kabisa wakati tunaanza kipindi hiki nilidokeza kwamba tungekuwa na Nebat Mapwele. Huyu ni mkurugenzi wa TCCIA ambaye sasa ndio amejiunga nasi japo kwa dakika za mwisho mwisho. Nebat, habari za wakati huu? Nebat, naona bado kuna tatizo kidogo. Nebat, habari za wakati huu? Halo, naona hajakaa sawa. Mbaga, atakapokuwa sawa pengine tutakuwa na hoja ya yeye achangie kidogo dakika za mwisho. Kwa kutumia tathmini ya mjadala wetu, unategemea mtu kutoka TCCIA hoja gani aichangie kwa tathmini ya yale ambayo tumeyazungumza? Maoni gani ambayo ungefikiri akiyaunganisha na ya kwenu yataweza kuleta tija?
Ya, nadhani masuala ya masoko yalikuwa yanahusu sana na mambo ya biashara, kwa sababu TCCIA pia wanahusika na masuala ya biashara na nini, lakini na masuala haya ya ubora tuliyozungumza pia ndio wanaotoa hata hizo naita certificate of origin. Unajua ukitaka kupeleka kitu kama kimetoka Tanzania kweli ni lazima TCCIA wakupe certificate ndio uweze kupeleka mazao yako, whatever the things unatakiwa kwenda kupeleka nje. Kwa hiyo na nadhani alikuwa na yeye angekuwa na swala kubwa sana la kuchangia kuhusu hasa uzalishaji na ubora wa vile vitu ambavyo tunazalisha, jinsi masoko yale ya wenzetu au ya jirani yanavyohitaji. Nadhani ni swala ambalo tungependa sana naye achangie ili kuona, manake wao wanajua kabisa kwamba hata malalamiko yanapokuja kutoka kwamba mmetuletea bidhaa ambazo hazikidhi ubora zinawafikia mpaka wao. Kwa hiyo wana hiyo inawagusa sana hilo swala la ubora wa bidhaa zetu, kwa sababu tunahitaji kama tulivyosema, tunahitaji quantity lakini na quality, yani wingi na ubora.
Na ubora.
Sasa ni lazima tupata wingi na ubora.
Kwa hiyo tunashindwa kuwa na wingi kwa sababu ya hofu ya soko.
No, I cannot say direct kwamba ndio hivyo kwa sababu ya soko, lakini wingi ni hicho tulikuwa tunazungumzia pembejeo. Pembejeo zinapokuwa, kwa mfano kama sasa hivi unajua mfuko wa mbolea ulitoka miaka kama mwaka mmoja na nusu uliopita ilikuwa shilingi 50,000. Sasa hivi tunavyozungumza mfuko wa mbolea umeshafika 120,000, na hii baada ya COVID. Sasa ukichanganya na hivi vita vinavyokuja huenda ikaenda mpaka 150,000. Alafu sasa ukija kuangalia sasa mkulima atauza mifuko mingapi? Tumeona mahindi mwaka jana.
Ngoja tuende tena kwa Nebat. Nebat, habari za wakati huu? Naona kulikuwa kuna shida ya mawasiliano. Nebat, huenda unanisikia lakini kuna shida ya sauti kutoka upande wako. Naona mambo si sawa kabisa kwa Nebat. Mafundi wetu wa mitambo wanaendelea kuweka mambo sawa. Tunafahamu kwamba mjadala wetu umezingatia kinachotokea Ukraine baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo na athari ambazo kwa kiasi kikubwa zinagusa sekta nyeti, sekta ya nishati na sasa sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Mapendekezo ni namna ambavyo tunaweza tukatengeneza mazingira salama ya usalama wa chakula au usalama wa bidhaa kwa ajili ya matumizi ya ndani na kutoka nje, si ndio?
Yeah.
Kikwazo kikubwa cha sisi kuweza kujitegemea katika sekta hiyo ya kilimo ili tuwe wasafirishaji wa bidhaa nje kuliko kutegemea bidhaa kutoka nje kuingia ndani, ni kipi hasa ambacho unasema hiki kikirekebishwa tuko salama?
Ya, kama nilivyosema na narudia kusema kwamba tunahitaji sana ili tuweze kuzalisha. Maanake kwenye huu mgogoro wa Ukraine kuna mambo mengi, lakini mimi tunazungumzia kwenye mtazamo wa kwenye usalama wa chakula kwenye kilimo. Kikubwa ni kwamba sisi tunahitaji kuwa na pembejeo zetu wenyewe kwa maana ya mbegu pamoja na mbolea, Na inawezekana kabisa.
na unadhani inawezekana?
Kwa mfano Mafuta ya kula, unajua kwenye miaka ya 2000 tulikuwa tunajitegemea mafuta ya kula kwa chini ya 2%. Yaani mengine yote asilimia karibia 98 tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Kufikia mwaka jana tulikuwa tunajitegemea mafuta ya kula kwa asilimia 45. Na tatizo kubwa limeonekana kwamba ni tungeweza kwenda mpaka na zaidi, lakini mbegu zile, mbegu bora zile za kuzalisha mafuta kwa mfano kama alizeti ndio bado hatujafikia vizuri. Kwa hiyo msukumo ukiweka tu pale tayari unaweza kukuta unazalisha, na tukawa na mfumo mizuri ya kuzalisha mafuta ya mawese. Tuna michikichi inaweza ikazalishwa kwa wingi sana pale Kigoma na pamoja na maeneo ya kule Kyela. Kwa maeneo kama hayo yanaweza, na tunaweza. Ukienda Uganda nienda sehemu moja inaitwa Kalangala kisiwa, wanaweka karibia 10,000 hekta 10,000 za mafuta ya mawese, wanazalisha mafuta mengi ya kutosha. Kwa hiyo tunaweza kabisa. Yaani tunaweza. Sisi kwa kweli tunaweza, ni swala la kuamua na kutilia nguvu kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosema, bajeti kama ile kwa mfano mimi ningeweza nikasema hata mbegu za alizeti, kwa sababu mwaka jana tumejitahidi sana kama nchi, lakini zimeonekana zile mbegu ni bei kubwa sana. Serikali imejivutavuta, lakini kupata zile mbegu bora za hybrid imekuwa kidogo ni ngumu. Sasa mkitia ruzuku pale mwaka mmoja, kwa sababu hayo unajua kilimo kwa mfano alizeti na mahindi unapata majibu baada ya miezi mitatu tu, after 3 months, sio kitu cha kusema kwamba unasubiri wewe.
Nakushukuru.
Kwa hiyo tungepata majibu haraka haraka tuweze tukapambana na hili swala.
Sawa, nakushukuru. Labda kwa dakika chache za mwisho nimsikie Njeza atupe uzoefu kidogo. Oran Njeza, wewe ni mkulima, mfanyabiashara wa kilimo, soko lako liko Ulaya. Hebu tupe uzoefu wa namna gani uliweza kuuza nje, jambo ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwako kama nchi.
Nakushukuru sana. Kwenye zao la kahawa kidogo soko la kahawa liko organized kupitia kwenye bodi yetu ya kahawa, na ukiangalia hata makampuni makubwa yanayouza kahawa huko nje ikiwemo Starbucks, pamoja ya kwamba hawanunui kahawa kutoka Tanzania, lakini utawakuta wapo wana presence yao huku. Sasa baada ya kuwa tumeuza kahawa yetu kupitia kwenye soko la mnada wa TCB, kahawa yetu iliweza kuonjwa na kampuni nyingi tu huko Ulaya zikaipenda. Sasa kuna kampuni moja ikasema sisi hili shamba tunataka kahawa yake yote tutakuwa tunauza hapo. Na alifanya vizuri, nafikiri naye amepata faida sana ya kwamba kwa muda mrefu amekuwa ananunua kahawa yetu yote ya gredi zote, na amekuwa akiuza kwa brand ya shamba letu. Kwa hiyo wateja wake wanaendelea kutaka kunywa kahawa ambayo inatoka shambani kwetu. Kwa hiyo hiyo ndilikuwa namna naweza kusema fursa tuliyoipata wa kuweza kupata soko la kuuza moja kwa moja. Kwa hiyo hii inatusaidia vile vile na kutupa bei ambayo ni nzuri zaidi, bei ya ushindani. Yeah.
Kwamba hatukuweza kumpata Norbert Mapwele, mkurugenzi wa TCCIA, lakini nikushukuru sana kwa maoni na mtizamo wako, na bila shaka bunge lijalo tunategemea maoni yako katika kuboresha sekta ya kilimo na kwa kuzingatia ahadi ya waziri wa fedha kwamba kutakuwa na bajeti ya kihistoria katika sekta ya kilimo. Asante sana Oran Njeza.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, nikushukuru sana Timothy Mbaga kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Mimi ni Faraja Sendegea, asante kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.